Simba Hosero. Unajua nina huzuni sana Wakenya wakati tunapo sijui ni nani alituroga, kwa sababu Wakenya wakati kitu inafanyika akili yetu inapoteleanga hapo mahali na tunasahau ile ilikuwa tumeanza nayo.
Toa huyo jamaa hapo. Toa huyo jamaa hapo.
Juzi juzi tu Wakenya hapa wamepatikana Kware wameuawa.
Simu yangu imezima.
Jumaisi akashikwa akapelekwa kotini akarudishwa Gigiri police station. Mpaka saa hizi Jumaisi hayuko police station, alitoroka. Omosha aliongea hapa Gachagua wa Gachagua akaenda kujificha Kisumu, alipatikana within a quarter second, alikuwa amefikishwa Nairobi. So Wakenya nafaa tufunguke macho. Wakati tulikuwa tumeconcentrate mambo ya airport, mambo ya Kware, ndio airport ilikuwa inauzwa. Sasa hii Wakenya tumeconcentrate kwa mambo ya Gachagua na mambo ya Ruto. Sasa hii kuna kitu kingine pia inaenda. Ruto juzi amewaambia hapa wakati wa maandamano ya Gen Z, akasema Ford Foundation ina fund Gen Z kwa maandamano. Mmeona Ruto kule US amekaa na president wa Ford Foundation. Ni nani mjinga? Ruto anatupumbaza, tunafuata mambo yake, anafanya kitu venye anataka. Saa hizi Ruto ako US. Hujui ana bargain kuuza nini? Museveni ashaambiwa bei ya Migingo na maybe very soon pia inaenda.
Hawezi kuuza.
Kenya msipojichunga mtabaki hamna chochote. Saa hizi Kenya mahali imefika, umesikia Cherargei anasema ya kwamba wanataka waongeze miaka ya MP na ya president ikuwe miaka 7 na ya governor na nini. Nawaambia hivi vijana, imefika na wakati hao watu wanapoongea tuache kuangalia ati Gachagua na Ruto wanapigana. Hao ni makateli wawili, wezi wawili. Waliiba kura, wakatuibia sisi wa Kenya na wakarushana kwa madili. Gachagua na Ruto walirushana kwa pesa. Ni vile Ruto alirushana kwa Uhuru kwa mambo ya bunduki na Matiang'i. Hiyo ndio kitu ina happen saa hizi. So wacheni kuweka sympathy kwa Gachagua ama kuweka sympathy kwa Ruto. Wakati Gachagua na Kimani Ichung'wah wakikula kondoo za Ruto za Uhuru pale, ni nani alikuwa anaongea? Si walienda wakakula kondoo za Uhuru wakisikia mzuri. Mlima ni kama laana imeingia na tuliwaona.
Mimi nimekuja hapa sasa hivi.
Nikasema hii maneno itakuja kutokea. Saa hii tunayaona. Si gavana kuimpeachiwa mlima. Ukienda sijui nini mlima. Mlima mnafaa muite maombi, sababu ile ukateli mnafanya kwa kutumia watu wengine ndio inawa affect. So mimi sioni kitu Gachagua anaumia, hakuna kitu Ruto anaumia. Hawa ni wezi wawili. Kama Gachagua ataenda, pia Ruto ataenda Sunday. So hakuna kitu mnaweza tuambia hapa ati nchi iko sawa.
Bana, nimekuwa hapa wewe.
Hapana, tumechoka.
Bana kama nimekuwa
Omosh.
Na wacha nimalizie nikisema hivi.
hapa. Wacha ongea, wacha ongea.
Tumepumbazwa mara mingi sana. Na wakati tunapopumbazwa tuna concentrate kwa ile upumbavu ya hao
Bana watu bwana. Fanya biashara na
Bro.
watu.
hawezi kuja sasa hivi naongea.
Nchi
Hapo.
Atoe kofia siwezi mrekodi na hiyo kofia.
inaraniwa na makateli sasa hivi, ambaye kateli mkubwa ni William Samoei Ruto.
Mimi nimekuwa hapa.
Makateli wawili wamerushana. Saa hizi ukiangalia vitu zinafanyika, pesa isirculate. Very soon mtasikia nyumba za mnaambiwa nyumba za bei rahisi, mtasikia ziko list kwa World Bank zimeuzwa.
Utoe ukiongea.
Mnaambiwa ni nyumba tulikuwa tunakatwa pesa.
Utoe.
So tufunguke macho, na kama ni mbaya tena tutaamua venye tutafanya. Asanteni sana.
Toa kofia bro. Mimi siwezi rekodi na hiyo kofia.
Wacha tusikie point yako, umeng'ang'ana, wacha tusikie point yako.
Mimi nakuanga na point. Hakuna siku mimi simama hapa anaongea nyanya.
Ongea, ongea, ongea.
Aongea bwana.